Kama Wakristo yanakosa ile nguvu. Yanapokosa nguvu, basi tunaanza kufa taratibu kiroho.
Hayo yamesemwa na Padre Paul Mwashilili ambaye pia ni paroko wa parokia ya Kamsamba, Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya, wakati akiongoza semina iliyobeba mada mbalimbali ya waamini wa parokia ya Makongorosi Chunya jimboni humo.
Mnaishi katika ndoa, haijalishi ndoa ya mtindo gani, ndoa ya mkeka. Lakini ndoa ya mkeka kanisani tunapata mashaka. Inawezekana kwingine hakukuwa na utayari, umelazimisha. Na wengine tunaishi katika ndoa ambazo walau zimejulikana kanisani, lakini kwa ujumla wote tunaishi katika ndoa, tunaishi katika muunganiko ambao tumetamkiana majina yetu. Lakini kuna wengine wanaishi katika ndoa ambayo ni sakramenti, na kuna wengine wanaishi katika ndoa. Sio hapa tunaelewana kidogo? Kuna wengine wanaishi katika ndoa ambayo ni sakramenti, kuna wengine wanaishi katika ndoa ambayo ni ndoa tu, maanake ni makubaliano yao wao wawili, wamechukuana huko, kanisa litambue. Maana yake hawa ndoa yao sio sakramenti, lakini wanaishi ndoa. Maanake vyote ambavyo viko katika ndoa vinatendeka kwao, lakini kwa Mungu hawajaja kuomba nini? Baraka. Ndizo ndoa zilizo nyingi.
Padre Mwashilili ameendelea kuwakumbusha kuacha kumpinga Mungu, kwani hakuna anayejua siku yake ya kuishi. Wengi wana sababu ambazo hazina msingi.
Tunaishi kwa kutazamana. Tunaangalia watu, jamani, kwa nini hamjafunga ndoa? Mwingine anasema mwaka huu mbaya kwangu, nitafunga mwaka kesho. Mwaka huu sina kitu walau cha kuwalisha watu. Maanake yeye ndoa ni kuwalisha watu. Lakini unaangalia ndani mwake hakuna chochote kinachowazuia. Hasa unaposema mimi sina chochote nitafunga mwakani, inakuwa ni kama mmekubaliana na Mungu kwamba utafika mwakani. Hakuna mtu aliyeahidiana na Mungu kwamba mimi mwakani nitafika. Tunaishi sawa kwa imani, lakini yeye anasema wakati wowote muwe tayari.
Wakiongea kwa nyakati tofauti, waamini wameonyesha furaha zao baada ya kupata semina hiyo.
Sana upande wa kina mama kama WAWATA. Mimi kama mwenyekiti wa WAWATA parokia nimefarijika kwa sababu wakina mama tumepata mafundisho mbalimbali, hasa mafundisho ya ndoa kwa ajili ya sisi wakina mama na kwa ajili ya kutunza ndoa zetu.
Kwanza nimejifundisha mambo makubwa mawili, nikianza na mwezeshaji wa kwanza ambaye ametufundisha somo la maisha ya masakramenti. Ni kwa jinsi gani tunakuwa tunakosa neema za utakaso katika kanisa pale pili tunapokuwa tunashindwa kubariki sakramenti ya ndoa katika kanisa, na hivyo tunakosa kushiriki mwili, tunakosa kushiriki kushirikiana na Kristo moja kwa moja kwa sababu kukosa neema hiyo hasa ya kushiriki masakramenti katika kanisa.
Hakika hizi mada zimetuletea manufaa makubwa. Mfano, katika ndoa marekebisho yatakuwa ni mengi, wengi tumeahidiana. Na pili, mada ya pili inasema kuhusu malezi ya watoto. Wengi wameahidi kwamba tutatimiza wajibu katika malezi yetu ya watoto.
Muda mrefu sana hatujapata semina Makongorosi. Yaani kwa sasa ni kama parokia inaanza upya. Mimi binafsi nampongeza sana paroko wetu huyu. Alafu nipende kumshukuru pia Baba Askofu Gervas Nyaisonga kwa kutuona Makongorosi kutoka kwenye tulikuwa mpaka tunakokwenda.